Mama, mama, mama. Tunaanza kumwongelea mama. Tunataka kujua kwa nini watu wanaitwa mama. Hawa watu ambao wanaitwa mama, wanaitwa walezi, wana sifa gani? Hawa watu wanaoitwa mama ni watu wa namna gani? Lakini zaidi ya kuangalia majukumu, ninatamani sana tuangalie umama, the motherhood. Yes. Yaani kila mtu akiangalia aone ni wapi anasimama, wapi ana majukumu. Na bahati nzuri haya majukumu yanabebwa ndani ya nafsi zetu. Tunaambiwa mama, it's a blessing. Mama ni mtu aliyeletwa kwa hiyo kazi na Mwenyezi Mungu. Mama ni mtu full of hope kila wakati. Mama, umama, yes, unaweza ukawa mama ukabaki hapo, lakini umama na umama mlezi, it's a calling. Yes, lazima uwe umebeba ili jukumu ndani yako na uwe tayari kulitazama. Na ndio sababu sisi Waislamu tunaambiwa umama kwetu sisi wanawake is jihad. Yani kati ya vile vitu ambavyo vinapeleka Uislamu mbele, kuwa mama na kubeba nafasi yako ni kitu cha muhimu sana. Sasa nataka niangalie majukumu makubwa ya huyu mama. Nimeyagawanya kwenye sehemu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu nitayaelezea vizuri sana. Yaani unapokuwa mama, unapokuwa mlezi, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu ya kutoa unconditional love. Mapenzi yasiyo na sababu, mapenzi yasiyo na mipaka. Humpendi mtoto wako kwa sababu yuko hivi au hivi au hivi, hapana. Unampenda kwa sababu ni uzao wako. Kama si uzao wako, ni mtoto uliyekubali kumlea. Ni mama ambaye anaweza kutoa care physically, akatunza mwili wa mtoto, akatunza akili yake na akatunza hisia zake na kuhakikisha zinakuwa na kusimama sawa sawa. Lakini pale pale huyu mama namwangalia kama ni disciplinary, namwangalia kama she's a coach. Kuna vitu ambavyo ni lazima avibebe kindakindaki kuhakikisha mtoto wake anavibeba, anavijua na ana wepesi na willingness ya kuvifanyia kazi. Namwangalia huyu mama kama ni mjenzi. Yes, tunatakiwa kujenga character ndani ya watoto wetu. Tunatakiwa kujenga hisia zilizo bora. Tunatakiwa tufanye kila linalowezekana kuripea mapema, kuongeza cement mapema. Yes, kwa namna ambayo kila wakati sisi tutafundisha kinachotakiwa, tutaguide, lakini kubwa kabisa tutaweka jitihada binafsi ndani ya watoto wetu. Tutajenga encouragement ya wao kufika kule wanakotakiwa kufika. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kumsaidia, yani huyu mama ndani yake ana nafasi ya kumconnect mtoto wake, yeye na mtoto, mtoto na Mungu, mtoto na dunia nyingine kubwa, kwa namna ambayo ukiangalia hivi vitu vitano vinamfanya mama kuwa a very special person, very special, very special. Tukumbuke kwamba sisi ni baraka kutoka kwa Mungu. Sisi tumepewa special calling kuja kufanya hichi tunachotakiwa kufanya. Sasa nataka tuangalie maana kamili ya umama, motherhood. Yes, ni kitu ambacho tunatakiwa tukibebe, tukikithaminisha, tukiuthaminisha huu mtazamo. I am a mother. I'm going through the motherhood phase. I'm going through maisha yangu wakati nikiwa mama. Na bahati nzuri, the minute Mungu amekupa majukumu ya mtoto, wa kumzaa, wa kumlea, that is yours for the rest of your life. Natamani kusema hivi, being a mother, the motherhood is a gift from God.
Ni hali ambayo inaturuhusu sisi kukubali na kuelewa baraka za Mwenyezi Mungu na mapaji na upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao ameweka wakati wetu. Kila wakati unapobeba ile feeling ya motherhood, tunajiweka kama sisi ni compass. Si unajua dira, sisi ndio dira ya malezi na maisha ya watoto wetu. Kini kubwa, sisi ni window. Yaani sisi ndio tunafungua dunia, tunawaonyesha watoto wetu. Unajua mtu akiwa ndani akitaka kuona nje, kote ni ukuta, ni lazima afungue dirisha. Sasa sisi kina mama, the motherhood part tuliopewa, hiyo ndio kazi yake. Tunafungua madirisha gani mtoto wetu aone dunia kwa uhalisi wake. Halafu tunasema hivi, sisi ndio ambao wakati tukiwa tunawafungulia watoto dirisha la kuona dunia, tunaomba na wao. Yes, tunaomba na wao, na sisi tunawaombea wao. Tunafanya kile kile kinachotakiwa ili watoto wetu waone maisha ya ukweli, ili watoto wetu waweze kuangalia dunia na waone, oh, kumbe hii ndio namna dunia ambayo unatakiwa kuishi. Pamoja na kwamba wana mapokeo yao na wana mitazamo yao, lakini msingi wa kwanza, msingi mzuri au msingi mbaya, unaingizwa na mama. Kwa sababu tumeambiwa hivi, tuwafundishe watoto wetu kwa namna bora, na hawataiacha namna bora tuliyowafundisha, hata wakiwa wakubwa hawawezi kuiacha. Sisi ni walimu, sisi ni coach, sisi ni managers, kwa namna ambayo tuna nurture, yes, tunamwagilia maji, tunatengeneza pakae vizuri issue za emotion, hisia zao, miili yao, akili zao, discipline yao. Huo ndio umama, the motherhood. Hiyo ndio maana kamili ya umama. Bahati mbaya, mara nyingi tunakwenda mbali na mbele zaidi kwa namna ambayo mwanamke anaweza akajisahau at any time ili kushughulikia watoto wake, kwa sababu ndiyo namna Mungu ameweka hiyo ndani yetu. Huwa tunaweza tukapata nguvu kubwa ya ajabu, nguvu kubwa ya ajabu katika kutetea chochote ndani ya watoto wetu. Na wakati huo huo, a mother has to be there kwa sababu there is a father. Kama kuna baba, pia ni nafasi yetu sisi kumweka vizuri baba ili aweze kuteremsha mapenzi ya kutosha kwa watoto wake. Na nina sifa tano au maana kamili ya motherhood. Mwanzo nimeongelea the five roles ambazo mama anatakiwa kufanya, anatakiwa kuzisimamia. Lakini sasa hivi naongelea ile maana ya motherhood kikamilifu. Kwanza, a mother ni mtu ambaye yuko very selfless and has to be a humble person. Yaani Mungu anaweka unyenyekevu ndani yako kwa sababu anataka utransform, upeleke kwa watoto wako. Being loving, yani kuwa na nafasi na uwezo wa kutoa upendo ni kitu ambacho Mungu ametupa ndani yetu ili tuweze kukiteremsha kwa watoto wetu, ili tuweze kuhakikisha watoto wetu wamekuwa equipped, tumewajenga kwa namna ambayo iko sawa sawa, with knowledge, with skills na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanatarajiwa kufanya, kwa sababu kila mzazi, kila mama duniani anatamani kukuza mtoto ambaye yuko very competent, mtoto ambaye ataweza kusimama kwenye maisha yake kwa namna yake. Na hii inasaidiwa sana when we are selfless, we give ourselves to watoto wetu, lakini we not being selfless mpaka tukajisahau sisi, kwa sababu hao watoto nao wanataka mama ambao wanajitambua, sio kujitambua, ambao wana take care of themselves, kwa sababu ukianguka na watoto wameanguka.
Halafu namwangalia huyu mama within the motherhood sphere, ni manager wa familia yake. Wewe ndio coordinator wa activities zinazotokea nyumbani, wewe ndio the caregiver. Utakwenda left, right and center, utafanya kila kitu ghafla, hujui udaktari mtoto wako ameumia, utafanya unachoweza, utakuwa nurse in the next minute. Natamani kukuambia hivi, being a manager, wewe ndio utaangalia ustawi wa watoto wako. Watoto wako ni wasafi, watoto wako ni hivi, watoto wako wana adabu ya pesa, watoto wako wana adabu ya kujiheshimu wao na kuheshimu wengine, watoto wako wana nguvu ya kuheshimu maeneo na mazingira ya kipesa na yasiyo na pesa, hasa maisha ya kihisia. Lakini tabu nyingi tunazoziona kwenye relationship zinakuja baada ya kina mama kushindwa kusimamia nafasi yetu as a relationship coach. Watoto wetu wanajifunza mahusiano kwanza through mama zao. Tutakapopoteza nafasi ya kuwa proper relationship coaches kwa watoto wetu, ndio pale tabu zinakuja. Sasa hivi watoto wanafanya vitu vigumu kwa sababu hawajaona mifano sahihi. Mama hukuingia katikati kulipotokea conflict. Mama hukuwa pale kuweka hisia ziende in balance. Hukuwapa nafasi watoto wako kuexpress feelings zako. Mama wakati wa malezi umependelea na wengine wakahisi kabisa kubaguliwa. Ni mama ambaye kila wakati tunatakiwa tutoe positive influence ndani yetu, lakini kubwa Mungu ametupa nguvu ya kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kuvaa kiatu cha maumivu cha binadamu mwingine. Hivi vyote naomba nikuambie, watoto wetu wanajifunza ndani ya mama zao. Huyu mama kwa maana kamili ni mtu ambaye ana uwezo wa kumfanya mtoto wake aweze kujenga an ideal life. Anaweza kuchangamana kwa hali zote. Akifika mahali panatakiwa hiki, ana uwezo wa kufanya. Akifika mahali panatakiwa kile, ana uwezo wa kufanya. Hana uwezo kwa sababu umemjenga sawasawa, mtoto wako atakuwa mwepesi kusema haiwezekani. Watoto wengi ambao hawana mahusiano mazuri na wazazi wao, hasa mama, maisha yao ya mahusiano huwa ni magumu sana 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 sana. Kwa hiyo as a relationship coach, maana kamili ya umama wetu ni lazima tuwafundishe watoto wetu mahusiano ili waweze kusimama sawa sawa. Pia mama ni brain of the family, eh? Kabisa, ukiingiza akili iliyo sawa, familia yako itasimama, itaenda vizuri kabisa. Usipotumia akili yako sawa sawa, ukaishi maisha ya kimjini mjini, familia yako itaanguka tu. Kwa hiyo it's important kila wakati ukumbuke kwamba being a mother, the state of motherhood is to be a brain to your family. Wewe kwa watoto wako, kwa mume, kwa ndugu, hakikisha kila wakati unaingiza jambo lililo la maana ndani ya familia. Kitu cha mwisho kabisa ambacho nakiangalia ndani ya motherhood, we are spiritual guider. We are spiritual guider. Watoto wetu ni lazima, sisi ndio nafasi ya umama. Maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu watoto wetu wanaipata kutoka kwa mama. Maisha ya sampuli hiyo, kama we mama sio mcha Mungu, usitegemee kukuza watoto wacha Mungu. Kwa hiyo mama, hebu simama kwenye nafasi yako. Tupunguze vurugu zilizoko duniani, kwa sababu sisi ndio tutakaozibeba kwa nafasi kubwa. Vitabu vya dini vinasema mtoto mzuri wa baba, mtoto asiyefanikiwa ni mzigo wa mama. Tujitahidi kupunguza mizigo tunayoambiwa. Hata mtoto akiwa mbaya kwako hawezi kuwa mzigo hata siku moja, lakini vurugu zote zinazokuja kutoka kwa mtoto wako utazibeba wewe.
Mama, tusimamie the feeling, maana kamili of being a mother. Status of motherhood ni tamu, ni tamu mno. Lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba tusipofanya kazi sawasawa, motherhood kwetu itatutesa, itatuumiza sana.